Nyumba inauzwa, nyumba ipo Kigamboni Mikwambe, bei milioni 100, maongezi yapo. Hii nyumba ipo Kigamboni Mikwambe, bei milioni 100. Kiwanja kina ukubwa wa square mita 1200. Nyumba yetu ina vyumba vitatu, chumba kimoja ni master, ina sitting room, dining room, toiletpublic, jiko na store. Kama unavyoona nyumba ni hiyo, nyumba iko ndani ya fence kama unavyoona geti hilo hapo hilo. Kiwanja kina ukubwa wa square mita 1200. Nyumba ni hii, ipo Kigamboni Mikwambe, bei milioni 100. Nyumba yenye vyumba vitatu, chumba kimoja ni master, sitting room, dining room, toiletpublic, jiko na store. Maji na umeme vipo kwenye hii nyumba kama unavyoona. Eneo lake ni kubwa, ni square mita 1200. Nyumba yetu ni hii kama unavyoona muonekano wake huo. Nyumba ipo Kigamboni Mikwambe, bei milioni 100. Muonekano wa nyuma wa nyumba yetu kama unavyoona muonekano wake wa nyuma. Makaro ya choo yako mawili kama unavyoona, makaro ya choo yako mawili. Nyumba yetu ni hii, bei milioni 100, Kigamboni Mikwambe. Kama unavyoona nyumba ni ya kisasa, nyumba ina kila kitu. Nyumba ipo Kigamboni Mikwambe, bei milioni 100, inauzwa Kigamboni Mikwambe. Kama unavyoona nyumba yetu ni hiyo, bei milioni 100, Kigamboni Mikwambe. Nyumba eneo lake lina ukubwa square mita 1200. Nyumba ni nzuri, nyumba ni ya kisasa, nyumba yenye vyumba vitatu, kimoja master, sitting room, dining room, toiletpublic, jiko na store. Nyumba yote iko ndani ya fence kama unavyoona, maji na umeme vipo. Sasa naingia ndani ili uweze kuona namna ndani ilivyo. Ukiingia hapa ni sitting room kama unavyoiona sitting room hiyo, sitting room ya kisasa. Alafu unakuja hapa, hii ni dining room kama unavyoona, hii ni dining room kama unavyoona dining room. Alafu ukienda huku, huku ni jikoni, huku ni jikoni kama unavyoona jiko hilo. Kisha hii ni store, hii ni store kama unavyoona store. Alafu huu ni mlango ambao ukifungua unatoka nje kwa upande wa jikoni, na maana unaenda upande wa nyuma. Alafu huku hichi ni chumba cha kwanza ambacho ni master. Kama unavyoona chumba ni kikubwa sana. Hichi ni chumba cha kwanza ambacho ni master na choo chake ndio hichi hapa hichi. Kama unavyoona choo ni kikubwa, choo kina nafasi kabisa. Unanunua, unafanya marekebisho madogo madogo ambayo yanahitajika yafanyike. Haya, nakupeleka sasa kwenye vyumba vile viwili vilivyobakia. Huku ina maana ukiwa hapa sitting room kuna huu mlango, ukifungua huu mlango ukiwa hapa sitting room, kama unavyoona sitting room kuna huu mlango huu. Kwa hiyo mlango ukifungua unakupeleka kwenye hivi vyumba viwili. Chumba cha kwanza ni hichi, cha kwanza ni hichi, alafu chumba cha pili hichi hapa hichi. Kwa vyumba ni vitatu, chumba kimoja ni master kama nilivyokuonesha, alafu hii ni public toilet kama unavyoona, hiyo ndio public toilet. Hii nyumba inauzwa bei milioni 100, Kigamboni Mikwambe. Nyumba ni ya kisasa kabisa ambayo yanahitajika yafanyike. Haya, nakupeleka sasa kwenye vyumba vile viwili vilivyobakia. Huku ina maana ukiwa hapa sitting room kuna huu mlango, ukifungua huu mlango ukiwa hapa sitting room, kama unavyoona sitting room kuna huu mlango huu. Kwa hiyo mlango ukifungua unakupeleka kwenye hivi vyumba viwili. Chumba cha kwanza ni hichi, cha kwanza ni hichi, alafu Chumba cha pili hichi hapa hichi. Kwa vyumba ni vitatu. Chumba kimoja ni master kama nilivyokuonesha. Alafu hii ni public toilet. Kama unavyoona, hiyo ndio public toilet. Hii nyumba inauzwa bei milioni 100 Kigamboni Mikwambe. Nyumba ni ya kisasa kabisa.